Listen me carefully my dear. Ninataka nikwambie kitu kimoja. Palipo na Mungu siku zote hapakosi kicheko. Mahusiano yaliyo na Mungu siku zote hayakosi kicheko. Ndoa iliyo na Mungu siku zote haikosi kicheko. Maana Mungu akikujibu ni huwa amekupa kicheko. Si ukaone kwa sala, lakini mahusiano yako hayana kicheko, my dear, hilo ni pango la wanyang'anyi. Ukiona ndoa yako haina kicheko, ujue upo katika ndoa ya kinyang'anyi. Mungu si ndo pendo my dear? Kama Mungu ni pendo, ina maana ndani ya pendo huwa kukosi kicheko. Sikiliza vizuri kwa makini my dear. Ninataka nikwambie kitu kimoja. Maana ndani ya kicheko my dear huwa kuna nguvu ya ajabu. Maana ndani ya kicheko my dear huwa kuna uponyaji. Ukienda hospitalini, asilimia unakuta karibia 60 nzima hawa watu wamekosa furaha ndani ya moyo wao. Walipokosa furaha ndani ya moyo wao, wamepata magonjwa mengi sana. Magonjwa ya mifupa wengine, magonjwa ya mawazo imeenda, magonjwa ya mapresha wengine. Katoto kadogo kembamba kazuri tu unakuta kana presha. Kwa nini? Mawazo mengi sana. Wengine wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unakuta wanasema vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo, wamekosa kucheka. Ndio maana ninakwambia palipo na Mungu siku zote huwa hapakosi kicheko. Sasa si ungepata kunielewa nini ninakwambia, si ungepata kujua kaka nini anasema. Maana kuna furaha ya watu wengine, wewe ukilia kwao ndo kicheko wanapata, wanaongezewa siku wao, wewe umekaa unahuzunika. Kuna wakati mwingine inabidi watu fulani waachie waende, kwa sababu wameshika kicheko chako. Unashindwa kucheka kwa sababu umesaidia watu, unasubiri waseme asante nao hawasemi asante, basi wewe unaumia moyo wako. My dear, piga teke waende, alafu wewe ucheke ili moyo wako ukae sawa. Wewe ndoa yako miaka 9 sasa ni manunguniko miezi 6. My dear, hilo ni pango la wanyang'anyi, sio ndoa. Ndoa iliyothibiti ya kimungu ni lazima ndani yake kuwa kuna kicheko. Toka umeanza uchumba my dear, wewe ni kulia kila siku. Huo uchumba sio uchumba wa kimungu, huo ni uchumba wa pango la kinyang'anyi my dear. Inatakiwa ukae katika uchumba wa kimungu. Ninapoisoma ile Mithali 17:22 inapata kuniambia kwamba moyo wenye furaha ni dawa nzuri, lakini roho iliyovunjika hukausha mifupa. Sikiliza my dear, moyo inamaanisha moyo uliokosa furaha hukausha mifupa. Moyo uliokosa amani hukausha mifupa. Inamaanisha ya kwamba afya kudhoofika, inamaanisha ya kwamba kukosa kuwa na muonekano, inamaanisha ya kwamba kukosa kuwa na uhuru, inamaanisha ya kwamba wewe kujikataa mwenyewe. Kwa nini? Moyo wako umevunjika, umekosa amani. Lakini Mungu anapata kuniambia kwamba moyo wenye furaha ni dawa nzuri my dear. Mojawapo ya kuwa na amani ndani yako ni mojawapo ya kuwa na kicheko. Ndio maana nikakwambia kwamba ukiona kitu chochote uko nacho hakuna kicheko, basi ujue hicho kitu sio cha kimungu. Maana tafsiri ya Mungu, Mungu akikupa kitu ni lazima uwe na amani nacho. Hicho kitu umekuwa nacho hauna amani nacho, sio cha kimungu, sio kitu cha kimungu. Kwa sababu kitu cha kimungu siku zote ni lazima uwe na amani nacho. Umekaa vizuri, umepata mchumba, mchumba anakuumiza, mchumba anakuumiza, mchumba anakutenda, unakondeana, bado unaendelea kupigana, unasema huyu ni wa kwangu, unakondea. Amna my dear, siku zote palipo na Mungu huwa panakuwa pana kicheko. Kama ni Mungu amekupa ni wa kwako my dear, ni lazima pawe na amani na kicheko. Kwa nini hauna amani? Kila siku umekuwa ni mtu wa kuhangaika, unapiga simu mtu akupokelei, unatuma meseji 200 anakujibu moja, anasema tu P. Maana ya P ni nini? Anamaanisha pita pembeni, lakini wewe hauelewi nini anachomaanisha. Umekaa unajilizaliza. Hapo hapana Mungu. Maana tafsiri ya Mungu siku zote, alipo Mungu lazima pawe na amani, kwa sababu Mungu si ndo pendo. Ndio maana nikakwambia palipo na Mungu huwa hapakosi kicheko. Mungu anapotupa majibu, Mungu tunapoomba anasema mwanangu, pokea kitu fulani, na ukapokea, huwa hapakosi kicheko. Lakini ukiona umekaa sehemu na umekosa kicheko, hiyo sio sehemu ya Mungu. Sio sehemu ya Mungu, kwa sababu tafsiri ya kitu chochote cha kimungu ni lazima uwe na amani nacho. Ndio kitu cha kimungu kilivyo. Ndio maana tunapita kwenye jaribu, jaribu linatupiga, lakini tunakuwa tuna imani kabisa ninaenda kutokea pale. Ndio maana Mungu anasema katika jaribu pia anaweka kwenye na kamlango. Kwa nini anaweka kamlango kakutokea? Ili uwe na amani na hilo jaribu kwa ajili ya kumwamini Mungu.
Sasa wewe umekaa kwenye hilo jaribu, huoni mlango. Yaani kila siku ni kilio. Mungu anakuita mwanangu, huyo sio mwanaume, rudi huku. Wewe umeng'ang'ana, unashikilia, unashikilia. My dear, listen me carefully. Palipo na Mungu huwa pakosi kicheko. Kuna wanaume wengine furaha yao ni kuona kabinti yaka kanalia. Kanavolia yeye ndo anapata siku za kuongeza, ila wewe unapunguza siku za kuishi, mwenzio anafurahia anaongeza siku. Kuna kabinti kengine kanaumiza kaka wa watu, yani kaka wa watu mpaka kamasi zinatoka, kaka wa watu anakondeana. Yani furaha ya kaka kabinti ni kuumiza huyu kaka wa watu, na utasikia kabisa yani ananitafuta bwege yule na nitamlia hela zake. My dear, listen me careful. Mwache kaka wa watu aende, mwachilie aende. Umekaa unashikilia unamuumiza kaka wa watu, mwachilie aende. Maisha ni mepesi, ila yanakuwa ni magumu kwa sababu ya watu. Watu mnafanya maisha ni magumu, magumu, magumu. Bosi, inawezekanika tu kusema ya kwamba kazi umepata ama hujapata. Lazima unaanza kuzungusha binti wa watu, unazungusha mara umuombe chini, unazungusha zungusha ili umkoseshe kicheko. Palipo na Mungu jamani, huwa panakuwa pana kicheko. Kuna watu wengine wamesimama kama mashetani kwa ajili ya kukandamiza wengine vicheko vyao. Wanakandamiza kwa sababu Mungu amekupa hiyo zawadi, my dear. Ni kwa neema tu. Kuna wakati wowote Mungu akashika ulichonacho kuporomosha na kumpa huyo unayemdharau ili apate kucheka. Unapoishi, tenda kicheko juu ya mtu mwingine. Wewe leo unaaga, hujui mtoto wako atabaki na nani. Unavoishi my dear, jua kutenda kicheko juu ya watu wengine. Haujui mtoto wako atapokelewa na nani. Hautaishi naye milele wewe. Ataenda kuishi na hao ambao umewatendea ubaya. Ataenda kuishi na hao ambao umewakatili kicheko. Maana tafsiri ya kicheko my dear, pana jawabu la kimungu. Umekaa tu. Yaani kwa sababu Mungu amekupa mali, unajiona mimi ndo kunyanyasa wengine. Unajiona mimi yani ndo na uwezo wa kumnyanyasa huyu mwanamke, si nimemuoa, kwao ni maskini, mimi lazima nimnyanyase my dear, nimtese huyu mwanamke my dear. Kumbuka una watoto wewe. Kumbuka una wadogo wa kike wewe. Unajua wadogo wa kike wataenda wapi? Unajua atawapokea nani? Malipo mengine my dear sio mbali, ni hapa hapa duniani. Sio mbali kusema tunaenda. Ndio maana nikakwambia palipo na Mungu huwa hapakosi kicheko. Basi usiwe mojawapo ya kukatili vicheko vya watu wengine. Usiwe mojawapo ya kufinya vicheko vya watu wengine. Achilia watu wacheke. Kama Mungu amesema amekupa wewe, basi bariki watu wengine wacheke kwenye maisha. Wanavyocheka familia yako itacheka maradufu, utazidishiwa maradufu. Kwa nini? Umechekesha wengine. Usiwe mtu wa kukatili vicheko vya watu wengine. Eti kwa sababu amecheka na mume wako wewe unauma, roho inakuuma, unanuniana, unamnunia nani my dear? Wache wacheke na mume wake. Na wewe unapofurahia kicheko cha wale, Mungu atakupa ambaye wewe unastahili utacheka naye. Kwa sababu mtoto wa fulani anafaulu, basi inakuumiza sana, inakutekenya moyo my dear. Ni wakati wake, wache wafaulu, chekelea anavyofaulu watoto wenzio. Wako wanapata sifuri my dear. Wenda Mungu amewapa elimu dunia, watapokuja kusimama watakuja kuwaajiri wale waliosoma. Kuna wakati mwingine kuwa unafunguka kifahamu, cheka nao. Maisha ni mepesi sana. Maisha very easy. Maisha sio magumu kama uwazavyo, kwa sababu tafsiri ya Mungu anataka tucheke, lakini maisha yamekuwa magumu kwa sababu kwenye kile ambacho tunakifanya kimekuwa ni kitu ambacho tunaona kinatuumiza. Kwa hiyo tumeshindwa kucheka, tuna mawazo kila itwapo leo. Mojawapo ya kumjua Mungu ni mojawapo ya kuwa na kicheko ndani yako. Nenda kaangalie Sara. Sara alikuja kugundua kumbe kuna kicheko, mwishoni amekuwa na miaka 90 na ndo anajua kabisa, hey, kumbe kuna kicheko. Sasa umekakaa unajibanabana my dear. Moyo wenye furaha my dear ni dawa nzuri. Mojawapo ya wewe kunawili kabla hujapaka vipodozi my dear vijakubali, ni mojawapo ya wewe moyo wako ukifurahi. Lakini moyo wako kama umesinyaa, kama umejikunja my dear, andika nothing kufurahi. Hakuna kufurahi. Ili ufurahi ni lazima moyo wako ndani my dear. Maandalio ya moyo si ya mwanadamu mwenyewe, ni ya mwanadamu mwenyewe. Usiwe mtu wa kuminya vicheko vya watu wengine. Uwe ni mtu wa kubariki watu wengine wacheke, ili Mungu achekeshe maisha yako, ili Mungu akuoneshe jinsi yeye anavyochekesha, ili Mungu akuoneshe amani inavyokaa. Epuka kuwa pango la wanyang'anyi juu ya watu wengine. Umekuwa ukiwapelekea watu kuwaweka kwenye kapango ka wanyang'anyi, kujiona ili wakuabudu my dear. Kumbuka, unavyofanya juu ya watu wengine, una kizazi. Nao watoto wako watatembea kwenye misingi ile ile. Haujui ni nani atakayewapokea my dear. Huyo unayemtendea ubaya leo, ndio atakayekuja kulea watoto wako. Barikiwa sana na Mungu akubariki. No matter what, my dear. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema no matter what. Nimalizie kwa kusema alipo Mungu siku zote huwa panakuwa na kicheko. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Call me kaka wa madhabahuni. Amen.